Timu ya madaktari bingwa kutoka maeneo tofauti nchini imekita kambi katika hospitali ya rufaa kanda ya kusini mkoani Mtwara kwa lengo la kutoa matibabu ya kibingwa na bobezi kwa wananchi. Kambi hiyo ya madaktari bingwa imeanza rasmi Septemba 8 mwaka huu katika hospitali ya rufaa ya kanda ya kusini iliyopo Mitengo, halmashauri ya Manispaa Mtwara Mikindani, kwa lengo la kusogeza huduma karibu ili kupunguza gharama kwa wakazi wa mikoa ya kusini. Baadhi ya wananchi waliofika hospitalini hapo kwa lengo la kupata tiba wameeleza kufurahishwa na huduma za madaktari hao, hali ambayo imewapunguzia gharama za kufuata huduma za matibabu nje ya mikoa ya kusini.
Mimi nimezipokea vizuri tena kwa furaha, kwa sababu huduma kama hizi kwa watu tuliokuwepo hali ya chini hatuwezi kufikia huko ziliko. Kwa hiyo zilipotufikia karibu hapa, tunasema asante, tunashukuru tena, tumepokea kwa furaha sana, na zinatoa unafuu, kwa sababu unafuu wake wewe hela ya kutoka hapa, aidha unaambiwa nenda Dar es Salaam, huna. Sasa ninakotoka mimi mpaka hapa kwenda na kurudi ni 6,000 nauli, haijawa nafuu.
Kwa kweli tangia nimefika hapa nashukuru huduma imekuwa nzuri, mapokezi, yani unaona thamani ya huduma unayoipata baada ya kufika hapa, kwamba unapokelewa vizuri, unaelekezwa. Kwa kweli unajisikia kupona kabla ya kupata huduma. Namna pekee ukiangalia kila mmoja atasema yani ilitakiwa iwepo siku zote, kwa sababu kama inakaa labda kwa miezi 2 au mitatu, sisi tunakosa fursa nyingi sana, ukizingatia kwamba hapo unaweza ukapanga safari uondoke uende Dar es Salaam, utatumia nauli, gharama za kuishi kule na nini, lakini gharama za huduma yenyewe unazungumzia hapo sio chini ya milioni 1 na kuendelea. Sasa kama umeambiwa madaktari wamekuja, nauli yako unaweza ukatembea hata kwa mguu, hauna gharama yoyote, lakini unapata huduma iliyo sahihi na bora zaidi.
Upande wake mganga mkuu wa serikali amesema kuwa miongoni mwa huduma za kibobezi zinazopatikana hospitalini hapo ni pamoja na kuchuja damu kwa wagonjwa wenye changamoto ya figo.
Hii ni huduma ya kuchuja damu kwa wale wagonjwa ambao wamepata changamoto ya figo, yani kwamba figo zao haziwezi kufanya kazi tena ya kutoa uchafu. Kama tunavyojua, kazi moja ya figo ni kutoa uchafu ndani ya mwili, sumusumu, na kuzitoa nje. Sasa inapofika kwamba mtu amepata changamoto, figo zake haziwezi kufanya hiyo kazi, aidha kwa magonjwa mbalimbali au kwa maambukizi, au wengine wanapata ajali, anapoteza damu kwa wingi, kwa hiyo figo inakosa damu, inakufa kwa sababu mbalimbali. Lakini tunao wagonjwa wa moyo, tunao watu wenye matatizo ya kisukari ambao pia wanapata changamoto za figo. Kwa hiyo sasa, kabla ya kuwepo hiki kituo hapa, ilikuwa inabidi wananchi wote wa kanda ya huku ambao wanapata changamoto za figo inabidi wasafiri kwenda Muhimbili, maana Muhimbili ndiko kwenye huduma za kuchuja damu kwa wagonjwa ambao wana changamoto ya figo. Sasa unaweza ukaangalia kutoka Mtwara mpaka ufike Dar es Salaam ni karibia kilomita 600 kwa gari. Lakini kwenye hii matibabu ya figo kwa kuchuja, kwa kufanya dialysis, inategemea na hali ya mgonjwa. Anaweza akawa anatakiwa kufanya kati ya mara tatu mpaka mara mbili kwa wiki, kutegemeana na tatizo lake. Sasa fikiria swala la muda, fikiria swala la nauli, alafu huo usafiri wa kutoka hapa kwenda mpaka kule mara tatu kwa wiki. Mwananchi gani anaweza? Ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana serikali kwa kuliona hilo, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hilo, hospitali hii ya kanda ikawa ni kati ya hospitali za vipaumbele kuwekewa huduma hizi za dialysis.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa hospitali hiyo amesema kuwa wamepokea takriban wagonjwa 300 wenye shida tofauti tangu kuanzishwa kwa kambi ya matibabu hayo Septemba 8 mwaka huu.
Mpaka kufikia asubuhi ya leo kuna jumla ya wateja 300 ambao tumekwisha kuwaona, yani jana mpaka kufikia leo asubuhi, ambapo walio wengi ni wateja ambao wana matatizo ya macho kama 180 hivi. Alafu inayofuata ni matatizo ya ngozi ambao wako kama 60, matatizo ya meno wako kama 40. Kwa hiyo huu mwitikio kwa kweli sisi unatupa faraja sana, na pia na viongozi wetu wa wizara kama mlivyoona, tumepita mganga mkuu wa serikali pale, ameweza kuongea na wananchi. Wananchi kwa kweli wanaishukuru sana serikali, lakini sisi kama viongozi wa hospitali pia tunaishukuru sana serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wito wetu bado tunaendelea kuwaambia wananchi, kambi bado ipo, maana leo ndio siku ya pili, waendelee kuja kupata hii huduma, madaktari watakuwa mpaka Ijumaa ambayo ni tarehe 12.